Tabora, karibu Toronto.
Miradi ya maendeleo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora inayojengwa kutokana na fedha za ndani pamoja na juhudi za wananchi imetajwa kuleta tija na mfano wa kuigwa baada ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kutembelea miradi minne kwa lengo la kujifunza. Kauli hii imetolewa na mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga Elias Ramadhani Masumbuko aliyeambatana na taasisi mbalimbali za serikali ya Shinyanga, na mara baada ya kutembelea ujenzi wa mradi wa shule ya sekondari kata ya Mpela, anaeleza lengo la ziara hii na kutoa ushauri kwa wasimamizi wa miradi, hasa mainjinia, wasikae maofisini, watoke waende maeneo ya miradi mara kwa mara na kutoa ushauri wa kitaalamu.
Tumeandamana wote kujifunza kile ambacho wenzetu manispaa ya Tabora kwa nini wamesonga mbele na sisi kwa nini tumerudi nyuma. Ni kweli inaonekana ni shule mpya, lakini kuna jambo moja ambalo sisi kidogo na sisi linatupa changamoto, hasa kwa wale wasimamizi wetu mainjinia. Mara nyingi wanakuwa hawako karibu sana na kazi inapoendelea, na wao pia waone hata namna ya kutafuta njia za kufika kwenye miradi yetu na hata thamani sasa ya mradi. Wakati mwingine anaweza akashauri zile gharama ambazo ni unnecessary cost unaweza ukaziomiti, tukatafuta kuweka unafuu ambao unatupeleka kufanya hata kazi nyingine. Binafsi nimefurahishwa na Mheshimiwa Diwani kwa kazi yako. Yaani kwanza inavutia tu kutoka mbali, structure inaonekana iko vizuri.
Asante.
Nakupongeza sana.
Katika ziara hii ndani ya manispaa ya Tabora iliongozwa na mwenyeji wao mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela na baadhi ya wadau wa maendeleo kutoka Shinyanga, akiwemo mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Shinyanga Dr. Kulwa Ezekieli. Kwa niaba ya timu nzima anaeleza walichojifunza.
Na tumeona na sasa tunaangalia mradi wa tatu ambao ni ujenzi wa shule ya sekondari ya hii kata. Na tulichokiona mahali hapa, huu ni mradi mzuri. Utekelezaji wake unajengwa kwa nguvu ya wananchi, lakini pia unatumia sources ya ndani, lakini pia umetumia mafundi ambao ni wanapatikana kwenye eneo hili. Kwa hiyo strategy ambayo imetumika kwa ajili ya kufanya kazi hii ni strategy ambayo ni nzuri sana. Kwetu sisi tunaiona ni strategy ambayo inaweza ikatusaidia kuibua fursa, lakini pia kutekeleza mradi mkubwa kwa kutumia gharama ambayo ni ndogo sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.